Joshua Mutale sasa Budo SGR ameingia ndani, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Wachezaji wa APR ama APR wanamfuata Ramadhani Kayoko, wanaonesha kutokuridhishwa na uamuzi wa referee huyu, lakini anasimamia msimamo wake kwamba aliyechezewa foul ni Joshua Mutale SGR, mwamba wa Zambia. Ni kama amepanic APR, lakini mwamuzi ameshaamuru mkwaju wa penalty. Aliingia Budo spidi kama treni ya umeme SGR, mwamba wa Zambia huyu. Mwamuzi akasema amekwatuliwa, amechezewa foul, akafunika mkwaju wa penalty.
Ametumia faida ya mlinzi kutocheza mpira, lakini ukitazama kuna kuwa na mpishano kidogo, ingawa mgusano sidhani kama kulikuwa na mgusano huo wa kumpeleka Budo chini.
Count 1 2, Steven Mukwala, penalty ya kwanza kwa Mukwala ndani ya Tanzania, akicheza Simba anapoteza. Bad luck.
Imegonga post na akaenda chini, lakini penati ambayo ilikwenda kugonga mwamba na kushindwa kuingia kwenye kimya cha APR, pengine kupata bao la kuongoza. Vivyo hivyo, naam, na jezi kutoka nyekundu na kuvaa nyeupe.
Na jezi zimebadilishwa,
Vivyo hivyo kwa APR ambao nao wamefanya mabadiliko ya wachezaji wawili.
anajaribu kuweka ndani kule. Hii ndio maana ya Ubaya Ubwela. Ni Debora Fernandes Mavambo, mwite disconnector. Hata jukwaa kuu hajarudi bwana, wanashangaa chuma imekaa. Golikipa Ishimwe pia angeuliwa pale kama angejaribu kwenda juu kutaka mpira ule. Ni midfield bora kabisa. Debora Fernandes Mavambo, mwite disconnector, anakata umeme pale ambapo watu wanakuja. Akiona kama amezubana, anasogea juu mwenyewe, anakuja kufanya balaa kubwa. Tazama alivyopokea mali ile. Disconnector, disconnector, ana disconnect ule umeme wa APR. Bonge la shuti, bonge la risasi, golikipa angeuliwa. Hii ndio Ubaya Ubwela, aliachia ubaya, ubwela ukaingia. Barwan Abdallah Musa, lakini gwiji wa utangazaji. Angalia bao hilo la disconnector. What a goal, what a shot.
Mpira ambao ulichora S.
Hii ni ballistic missile, hii ni pigwa rocket.
Na mpira ambao umechora S.
Debora Fernandes, Mavambo.
Kifanya kazi nzuri sana namna ambavyo aliupiga ule mpira, ameenda akiwa amechora S ile.
Nafasi nyingine hiyo sasa, anaingia ndani, mwamuzi anasema wake up and foul. Chuma Valentino Mashaka, hapa hakuna mashaka.
Naam,
Yeye anaitwa Mashaka, lakini hakuna mashaka, ni striker wa boli akihudumu Geita Gold msimu uliopita.
ana kasi kweli kweli Kevin Kijili, namna ambavyo alichomoka hakuwa na kingine cha kufanya Jilibe Mugisha.
Kevin Kijili yule
Kevin Kijili kwenda kuwekwa chini.
ni mchezaji mkubwa huyu, inawekwa ndani kule, what a goal! Ubaya Ubwela ni Edwin Balua, huyu ni mtoto wa ardhi ya Tanzania. Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, Mfalme wa Nyika akitabasamu kwa furaha. Inapigwa ile koma safa, watu wanasalimiwa tu unjani hapa. Namaste. Koma safa inapigwa na wachezaji wa Simba. Ni free kick kali kweli kweli, free kick ya Ubaya Ubwela, free kick ambayo inaashiria Simba inafanya na ufanya pale VVIP. Mzuka alikuwa Mo Dewji, moja kati ya matajiri wakubwa kabisa barani Afrika. Angalia cutting ile, goalkeeper Ishim alijaribu kwenda wapi? Don't try to go brother, familia yako inakutegemea, life inatakiwa endelee baada ya boli. You can't go there. Bao la pili ikifungwa na mtoto wa nyumbani, Nyota kabisa Edwin Balua.
Katika kitu ambacho anakifanya kwa ubora zaidi ni mipira ya kutenga. Edwin Balua